Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka, kama ndo kwanza kabisa unaungana na PONCIAN TV, ni kujuze tu kwamba hili ndo dimbwi linalokupa habari mbalimbali za kisiasa nchini. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo yote yanayotokea hapa hapa PONCIAN TV. Diwani wa kata ya Nalasi Magharibi Halifa Kabango kupitia chama cha wananchi CUF anashikiliwa na jeshi la polisi wilayani Tunduru kwa tuhuma za kulangua korosho kwa wakulima kwa bei ya shilingi 1500 kwa kilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homela amesema diwani huyo alikamatwa juzi kutokana na operesheni iliyofanywa katika wilaya ya Nalasi. Alisema katika tarafa hiyo vilikamatwa viroba 31 vikiwemo vya diwani huyo. Huyu diwani alikutwa ananunua korosho kutoka kwa wakulima kwa bei ya shilingi 1500 ili apeleke vyama vya msingi akapate fedha zaidi. Maneno hayo aliweza kusema Homela. Lakini pia amesema katika operation iliyoanza Oktoba hadi sasa wamekamata tani 23 za korosho zenye thamani ya shilingi milioni 75. Kwa mujibu wa DC huyo, baadhi ya mataraji wamekuwa wakituma fedha vijijini, wenyeji ndio wananunua baada ya kutumiwa fedha na matajiri, halafu wakikamatwa wanawataja mabosi waliowatumia. Alisema maneno hayo. Lakini pia aliweza kusema ikumbukwe kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli iligoma kuyauzia makampuni korosho kwa madai kwamba ni wababaishaji na wanataka kuwaibia wananchi. Badala yake alisema kwamba serikali itanunua korosho yote kwa bei ya shilingi 3300 kwa kilo. Awali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema kwamba kuna makampuni 13 yamejitokeza kutaka kununua korosho kwa bei elekezi ya shilingi 3000. Aliyataja makampuni hayo kuwa ni Mega Movers ambayo inataka tani 200,000, lakini pia kampuni ya Tanzania Mkeme Agri inataka tani 5,000 na makampuni matatu yatachukua tani 5,000, lakini pia makampuni manne tani 1,000 moja. Ombi hilo lilikataliwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa madai kwamba wafanyabiashara hao ni wababaishaji, hivyo korosho yote itanunuliwa na serikali kwa shilingi 3300 kwa kilo isiyobanguliwa. Hawa wanaokuja leo ni ujanja tu. Kwa nini hawakuja mwezi uliopita? Watakuja na makondisheni ya ajabu. Sisi hatuwezi kukaa kimya, wakulima wetu wananyanyaswa. TanTrade, muanze kutafuta masoko ya mazao mengine kama kokoa na mengine. Maneno hayo aliweza kusema Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameibuka visiwani Zanzibar kwa ajili ya ziara ya kikazi visiwani humo, ambapo amekutana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Waziri huyo amekutana na Rais wa Zanzibar Dr. Shein Novemba 19 Ikulu, ambapo alifika ofisini kwa kiongozi huyo wa nchi kwa nia ya kujitambulisha, kiambatana na baadhi ya viongozi wake wa wizara. Miongoni mwa viongozi walioambatana na Kangi Lugola ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Jacob Kingu pamoja na Naibu Katibu Mkuu Kailima Ramadhani. Hii ni mara ya kwanza kwa Kangi Lugola kuwasili visiwani humo tangu alipoteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli katika nafasi hiyo Julai 1 mwaka huu, baada ya kuenguliwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba kwa makosa mbalimbali ikiwemo kushindwa kudhibiti ajali za barabarani. Vile vile katika siku za hivi karibuni visiwani Zanzibar kulisambaa taarifa za jeshi la polisi kuwakamata wanaume 10 ambao walitajwa kujihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Tukumbuke kwamba vitendo vya mapenzi ya jinsia moja vilianza kukemewa vikali kabisa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Asante sana kwa wewe ambao umeweza kuungana nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Thank you na see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.